Naitwa Apostle Johaness John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza leo, nataka nikufundishe haya mambo matatu ndo mteja anahitaji kutoka kwako. Haya mambo matatu wewe kama ni mtoa huduma, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye kazi, au ni kwenye huduma yoyote unayoifanya, mteja anahitaji kutoka kwako. Usipompa, ina maana atayatafuta sehemu nyingine, na ukiona ameyatafuta sehemu nyingine, ina maana utapoteza fedha, hautoweza kuongezeka kiuchumi, lakini pia mapato yako yatapungua. Watu wengi huwa hatuwahendo vizuri wateja, tunahisi ni faida kwao, lakini usipomtreat vizuri mteja akanunua kwako, ina maana wewe ndo una hasara, kwa sababu utajikuta ile fedha ambayo ingeongeza credibility kwako hauipati. Kwa hiyo ndo maana nakuwa nakushauri ujifunze namna ya kushughulikia wateja wako kwenye biashara yako, kwenye huduma yako. Na haya mambo matatu ndo mteja anahitaji kwako wewe kama mtoa huduma. Cha kwanza, anahitaji kusikilizwa vizuri sana. Unauza nini dada yangu, kaka yangu, baba yangu, mama yangu, shangazi yangu, mjomba wangu? Unauza nini? Chochote unachokiuza, mteja anahitaji kusikilizwa vizuri. Sasa huwa kuna ngazi unazotakiwa kuzingatia katika kumsikiliza mteja. Kuna aina za usikilizaji kwa mteja wako. Sasa aina ya mwisho ile ya tano ndo njia sahihi ya kumsikiliza mteja atakayeweza kujenga platform ya kuwa mteja wako wa kudumu. Ngazi ya kwanza ya kumsikiliza mteja ni kupuuza mteja. Kuna watu ambao mteja anapokuwa anaongea au anapokuja kwenye biashara yako, yaani unashangaa uko busy na mambo yako, labda una chat na simu, uko busy unaongea na mambo yako, haumsikilizi mteja anauliza bidhaa. Wengi naonaga ukienda kwenye maduka, ukienda kwenye makampuni au baadhi ya sehemu tofauti tofauti, hawana customer care. Unashangaa mteja yupo anaulizia bidhaa, lakini you don't care, uko busy na mambo yako mengine. Sasa swali la kujiuliza, umekuja kufanya biashara au umekuja kufanya nini? Au kuweka maonyesho? Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa kupuuza wateja wako, basi wewe umejiandaa kuja kuwa maskini na kukimbiwa na wateja. Cha pili ni kuigiza kuwa unasikiliza, kumbe haumsikilizi. Tunasema hiyo ni kupretend. You are just pretending that you are listening but in real sense not. Ulishawahi kuona ya ndio ndio, lakini baadaye mtu akitaka kuuliza, je, akitaka kutaka sasa ile huduma ambayo mlikuwa mnazungumzia, unashangaa huna uwezo wa kueleza. Hem, rudia. Sasa utajiuliza, na mteja pale atagundua, kwa hiyo kumbe ulikuwa hivi, ulikuwa unanisikiliza. Kuna wateja wengine wanauliza, hivi kweli ulikuwa unanisikiliza au ulikuwa una mambo yako? Sasa hiyo huwa ni kupretend unasikiliza, kwa sababu siku zote huwezi ukajibu kitu ambacho hujawa makini nacho. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya aina ya kumsikiliza mteja ambayo haifai. Lakini kitu cha tatu au usikilizaji wa aina ya tatu ni kusikiliza unachopenda, selective listening. Unaposikiliza unachopenda tu, hiyo haileti picha nzuri, kwa sababu mteja anakuwa anahitaji umhendo kama kitu cha thamani. Kwa hiyo unapokuwa unachagua cha kusikiliza, ina maana ni kama unapuuza. Lakini tunapojifunza kuwasikiliza watu, hata kama muda mwingine wana mawazo ya tofauti, hicho kitu huwa kinaongeza thamani, credibility. Kwa sababu gani? Wanadamu hapa duniani wanapendwa kusikilizwa. Kwa hiyo ukiwa ni mtu mwenye masikio ya kuwasikiliza watu, utakuwa na advantage kubwa ya kupendwa, kuthaminiwa na kupewa kipaumbele. Ndio maana hata Mungu mwenyewe aliumba mdomo mmoja akatupa masikio mawili. Lakini kitu cha sita, amini cha nne cha msingi kwenye system ya kusikiliza ni kusikiliza kwa makini. Hiyo huwa tunasema ni aina ya kusikiliza ambayo tunasema ni active au attentive listening. Aina hii ya usikilizaji ni usikilizaji ambao unajali na kukubaliana na kile ambacho mteja anasema. Ni kumsikiliza kwa makini. Ina maana bila kuchagua. Kuna kitu ambacho kweli atakiongea hakijakufurahisha, au kuna kitu atauliza ambacho unakipuuza, yani si cha maana.
Lakini mtu anayesikiliza kwa makini, ina maana anamwazima masikio yule mtu anayezungumza naye na ili waweze kuelewana vizuri. Lakini aina ya mwisho ambayo na recommend uitumie siku zote kwenye kumsikiliza mteja wako, tunasema ni kusikiliza katika hisia za mwingine. Unapokuwa unasikiliza ndani ya hisia ya mtu mwingine, hii tunasema ni empathetic listening. Ulishawahi kuona mtu ambaye ni empathetic, mtu ambaye ana huruma? Mteja anapokuwa anakuambia kitu, anahitaji umakini, ujumlishe hisia zake, uziweke. Na ili uweze kuonesha kweli unamsikiliza, kuna toni au toni huwa tunasema ni aina fulani ya sauti, ukitoa inaonesha kweli huyu mtu fulani yupo ananisikiliza. Unaweza kwa mfano yupo anakusimulia kitu, unamwambia ndio, kumbe, jamani, kumbe ilikuwa hivi, hichi kitu kilikuwa sio kizuri bana, hichi kweli kilikuumiza. Oh, kwa hiyo ukiwa unatoa yale maneno, yale mazungumzo, zile sauti zinamfanya ajisikie furaha na amani kwamba unamsikiliza vizuri. Ndio maana hata kama mteja anauliza bidhaa fulani, yani inakuwa inahitaji urudie ka sentence kidogo. Hivi ulisema unahitaji kiberiti, unahitaji. Ni kweli umesikiliza, ni kweli unataka kumwandalia. Mwambie kweli ulisema unataka nguo fulani, unataka moja. Yani ukiwa unamwambia hivyo anafurahi kwa sababu anaona kweli uko makini na umeweza kuendana na hisia zake. Lakini pia akiwa anazungumza na wewe, jaribu kubadili toni na sauti ya kuonesha kwamba kweli umeguswa na kile kitu. Ndio maana kwa mfano watu ambao wanafanya coaching lazima uwe tayari kumsikiliza mteja na kufeel yale maumivu. Japo nakuwa nakushauri usiyaweke ndani ya moyo wako na kuanza kuendesha na kubadili system ya maisha yako, lakini anza kufeel na kumuonesha response ya kuonesha kwamba na wewe kweli umeguswa na kile kitu. Watu wengi wanapokuwa wanapitia magumu, changamoto, vikwazo, wanakuwa wanahitaji watu wa kuwatia moyo. Na watu wa kuwatia moyo lazima uwe tayari kuhusika kwenye hisia zake na kuonesha kwamba na wewe unaguswa. Hizo huwa tunasema ni empathetic listening. Lakini kitu cha pili ambacho mteja wako anahitaji umwelewe. Anachohitaji ni umwelewe. Watu wengi huwa sio waelewa kwa wateja wetu. Kwa mfano amekuambia nahitaji 1, 2, 3. Alafu unashangaa unamletea kitu kingine tofauti kabisa na kile alichoagizia. Sasa wateja wengi ukiwa ni mtu wa vile, ina maana wanakasirika, wanaona huwathamini, wanaona hauko makini nao, wanaona wewe sio mwelewa. Hicho kitu huwa kinakera wateja. Kwa anza kujifunza kuwa ni mwelewa. Lakini cha tatu, anahitaji uoneshe unamjali. Care. Muoneshe upendo, muoneshe kumjali. Haijalishi mteja ni wa zamani au ni mpya. Kuna watu tunapokuwa tumezoeana na wateja tunaanza kuwa treat tofauti kama watu wasio na thamani, tunaanza kuwaendesha, kuwapelekesha, muda mwingine hata kuwajibu kawaida na kuwa treat vibaya. Sasa wengi unaweza umuone ni kama kawaida ameshazoea, lakini anapoondoka anaanza kuumia ndani na kuhisi kwamba umeanza sasa kumdharau. Kwa hiyo ili uweze kuwa manage wateja wapya na wateja wa zamani, wahendo vile vile kwa thamani, wahendo vile vile kwa kuwajali, wahendo vile vile kwa kuwaonesha upendo. Ukiwa unafanya hivyo, nakupa uhakika utapendwa na hakuna mteja atazidi kuondoka na watazidi kustiki kwako na kupata huduma kwako. Mimi naitwa Apostle Johaness John, ni kocha wa masuala ya mahusiano, kocha wa masuala ya utajiri na mafanikio, kocha wa masuala ya imani, kocha wa masuala ya maisha ya kutambua kipawa na thamani yako, na ili Mungu azidi kuinua na kukufanya nyota hapa duniani. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Yesu anakupenda. Kuna vitabu lakini pia kuna ushauri. Usiache kututafuta. Watu wote waliomwendea Yesu walipona wote. Na ukitutafuta utapata maarifa na utakuwa nyota na mtu atakayefanikiwa kirahisi sana hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus' name. Amen. Shalom.